Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Patachimbika hapa leo. Haya, tuanze na Jesca Kishoa. Atafuatiwa na Mheshimiwa Nchambi.
Mheshimiwa Spika, nilileta mabadiliko baada ya Jessica anachangia Salome Makamba.
Sijayaona hayo mabadiliko. Kwa hiyo nafuta hiyo. Tunaendelea na Suleiman Nchambi.
Oweja sana Mheshimiwa Spika.
Samahani Mheshimiwa Spika, nilikuwa sijakuelewa. Unafuta jina la Jessica au unafuta nafasi? Maana tayari tulishapeleka kwa ofisi ya katibu mapema hayo mabadiliko.
Tuliza boli. Tulia kabla Mheshimiwa Jenista hajasimama, tulia kabisa. Mheshimiwa Nchambi tafadhali.
Oweja sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba ni shukuru sana wizara kwa kazi wanazozifanya, lakini Mheshimiwa Spika, naomba nijikite mchango wangu sana kwenye eneo hili la madini, na hasa kuna hoja zilitolewa na Mheshimiwa Salome Makamba tarehe 14 Aprili kuhusu makinikia katika wilaya na jimbo la Kishapu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote mimi ningependa sana nitoe uthibitisho ambao unajadili hoja na kutoa majibu juu ya uongo mkubwa aliyoutoa bungeni Mheshimiwa Salome Makamba, na ninafanya haya kwa kutoa evidence endapo kokote ambako kutahitajika mimi kupelekwa kwenye kamati yoyote kutoa majibu juu ya uongo uliotolewa na mbunge Salome Makamba, basi nitakuwa tayari. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Salome Makamba aliongelea swala la makinikia. Kwanza naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka mingi sana tangu tumepata uhuru wa Tanzania walikuwa wakiomba makinikia tangu miaka ya 70 yaliyokuwa yakisafishwa na WDL, lakini hawakuweza kufanikiwa. Awamu hii ya tano Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo baada ya maombi yangu tangu 2012 Disemba 2018 akaruhusu kupitia wizara. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Doto Biteko kwa moyo wake wa kumkumbusha Rais na makamu wa Rais na Waziri Mkuu juu ya jambo hili. Kwa hiyo ukamilifu wa jambo hili umekamilika awamu ya tano, na tulifanikiwa kupata ruhusa ya kutoa makinikia yaliyo katika mgodi wa WDL ili wananchi waweze kujifanyia shughuli zao za uchumi Disemba 2018. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Waziri nimshukuru, aliunda tume ama timu ndogo ambayo ilishughulika na namna bora ya kuyatoa yale makinikia. Ilianza kazi tarehe 25 Disemba na yamekamilisha utaratibu wote tarehe 25 Machi tulianza kazi ya kutoa udongo na kusafisha. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Salome Makamba alisema uongo kuwa wananchi wanahangaika kusafisha makinikia kwa miezi 6 sasa, jambo ambalo ni la uongo na Hansard yako inaonyesha. Makinikia tumeanza kusafisha sisi mwezi Machi na tunaendelea na April hii. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Salome Makamba pia aliongea jambo la uongo kuwa tangu wameanza kusafisha makinikia ni vikundi takriban 50 peke yake ambavyo vimeweza kufanikiwa kusafisha makinikia hayo. Ninao ushahidi hapo Mheshimiwa Spika, nitautoa mbele yako ya vikundi 700 ambavyo vimekwisha kufanya kazi hii mpaka juzi katika mgodi wa WDL. Na ushahidi hapo wa kimaandishi nitaukabidhi kwako Mheshimiwa Spika. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Salome Makamba alisema kuwa serikali ilitengeneza mpango wa kutoa makinikia ili kuongeza own source katika halmashauri. Jambo hilo ni la uongo, na alisema kabisa kuwa manispaa ya Shinyanga imesajili vikundi 1000 na ikiwa ni chanzo cha mapato kwa serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Spika, huo ni uongo mkubwa na serikali hii haiwezi kufanya jambo hilo. Mimi ni mbunge wa eneo husika. Vikundi vilivyosajiliwa katika swala zima la makinikia ni 768 na vikundi 514 vikitoka jimbo la Kishapu. Vikundi 200 vilivyosalia ndio vinatoka Shinyanga manispaa na maeneo mengine. Kwa yeye mbunge aliyetoa takwimu hizo ni za uongo, Hajawahi kufika saiti, hajawahi kutembelea vikundi, hajawahi kufika wilaya ya Kishapu sehemu ambako tunafanya kazi hiyo. Anatoa takwimu kutoka kichwani. Wabunge wa namna hii ni hatari na wanaweza kuwapotosha wananchi. Mheshimiwa Spika, mbali tu ya kusema uongo, ningeshauri wabunge wa aina hii waitwe kwenye kamati maalum, kwa sababu wanawapotosha wananchi, wanawavunja moyo kwa kile ambacho wanakifanya. Mheshimiwa Spika, ninayo orodha ya vikundi pia nitaikabidhi kwako. Lakini Mheshimiwa Salome Makamba alisema tangu wameanza mpaka leo hawajapata chochote, wanahangaika na jua. Ni jambo la uongo Mheshimiwa Spika. Takwimu hizi ninazo hapa. Hivi leo ninavyoongea, almasi zilizokwisha patikana tangu tarehe 25 mwezi wa 3 ni pisi 1708 to date ninavyoongea. Na jana peke yake ambako walikuwa wakisafisha vikundi 33 walipata almasi 352 za size tofauti. Leo hii Mheshimiwa Spika ninavyoongea,
Mheshimiwa Nchambi, kama nakumbuka Salome alisema hawajawahi kupata hata ya saizi ya sukari, mchanga wa sukari hata moja. Leo Salome, hebu endelea Mheshimiwa Nchambi.
Mheshimiwa Spika, leo ninavyoongea mpaka saa 6 mchana watu wanakwenda break. Almasi zilizokwisha patikana ni 134, vipande 134. Na vipande hivi 134 Mheshimiwa Spika, kwa kiuno cha Mheshimiwa Salome Makamba zinaweza zikaenea na akamburudisha shemeji yangu. Hivi tulivyopatikana kwa leo. Sasa anavyosema havijapatikana vipande vyovyote ni uongo wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, alisema jambo jingine kwamba vikundi vinagharamika kati ya 50,000 na 150,000.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, lakini jambo jingine alilolisema ni kuhusu wananchi wanagharamika kati ya 1,050 kwa 150,000 kwa kikundi ili kujisajili. Mheshimiwa mbunge, ni jambo la hatari kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga hajui mambo yanayoendelea katika mkoa. Ni jambo la ajabu sana, haelewi anachokifanya. Usajili wa kikundi ni shilingi 11,000 peke yake, tena kwa kutumia control number peke yake. Amesema Mheshimiwa Makamba katiba wanauziwa wale wana kikundi. Katiba, Mheshimiwa Spika, unafahamu kamati zako tunavyokaa hapa, wanakaa kikundi, wanachagua uongozi wa muda, wanatengeneza katiba yao, wanachagua uongozi wa kudumu, wanakwenda kusajili kwa shilingi 11,000 tu katika halmashauri yoyote ambayo kikundi kimeundwa. Yeye anasema 150,000. Amewahi kukaa na kikundi gani ambacho yeye hata amekifadhili kimoja akakilipia 150,000 na risiti anayo? Huo ni uongo wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, nilimsikiliza kwa makini Mheshimiwa Salome Makamba. Anasema anaomba majibu kwa waziri. Mheshimiwa Waziri, kama utampatia takwimu ama majibu ya aina yoyote ama hoja yoyote juu ya jambo hili utakuwa umekosea. Yeye ni mbunge, anatakiwa azitoe changamoto kwa wananchi, azilete kwa waziri ama bungeni awatetee. Lakini mbunge wa aina gani wa ajabu? Huyu ni mbunge Juha, Mheshimiwa Spika, anakuja kuomba hoja ambazo za wananchi kwa waziri awapelekee wananchi, badala ya kutoa matatizo kwa wananchi ayalete kwa waziri au wizarani ama bungeni kuwatetea. Mheshimiwa Spika, mimi ninachowaasa wananchi wa mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Salome Makamba nitasimama leo, kesho na kesho kutwa. Ni mbunge muongo na hajui ambacho alikuwa akikifanya. Serikali hii amesema kwamba Wizara ya Madini inakwenda kusimamia swala la uchenjuaji wa yale madini kwa wachimbaji wadogo. Sio kazi ya wizara. Wizara inakwenda pale mtu anapopata almasi. Tena mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Doto, miongoni mwa waziri vijana ambao wanafanya kazi, nampongeza sana. Leo kuna mhandisi pale Joseph RM wa mkoa, mwananchi wa jimbo langu la Kishapu, akipata almasi kijijini aliko anampigia simu, anakwenda anamfuata mpaka kule, kwa sababu watu walikuwa wakiibiwa. Mheshimiwa Doto anajua kuna watu waliibiwa almasi, kuna watu waliibiwa almasi Mheshimiwa Spika, za thamani ya milioni 40 na mabroka. Tukawasiliana na Mheshimiwa Doto na RM, walikwenda wakakamatwa walioiba zile almasi kwa bei chini, zikarudishwa kwenye mkutano wa hadhara na RM Josefu anatangaza Nchambi kuna pisi mbili hizi hapa, zikarejeshwa. Badala ya almasi kuuzwa kwa milioni 2 zikauzwa kwa zaidi ya milioni 40. Sasa serikali hiyo anayosema haisimamii, haisaidii wananchi, ni serikali gani? Mheshimiwa Spika, mimi nataka nijikite sana kwenye hoja ya Mheshimiwa Salome Makamba kwa sababu nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba ache uongo na naunga mkono hoja ya wizara.
Asante sana. Asante sana.
Obeja sana.
Asante sana. Asante sana.
Nilitegemea mbunge mwingine yote wa CCM angesimama kuhusu utaratibu. Nashangaa watu wote wamekaa kwamba mbunge ambaye ameongea uongo zaidi ya mambo 10. Mheshimiwa Spika, utaratibu unasemaje? Lakini naona wamekaa wamenyamaza. Kwa hiyo basi bwana. Ila sasa Salome aliomba kuchangia, mimi naona bora asichangie tu, kwa sababu umeelezwa hapa uongo mfululizo. Sasa nikikupa ya kuchangia itakuwaje? Maana itabidi twende maadili mwisho wake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.